Labda ni surprise gani ambayo labda unaweza ukamsurprise Vanny muda huu? Nadhani kipindi ambacho ataangalia kipindi basi ataona surprise kutoka kwako.
Mtoto.
Mtoto.
Yes.
Mtoto? Kivipi yani?
Sasa kwa nini nikiishi naye ndio sitabeba mimba? Si nitabeba?
Au tayari unayo? Tuelewe tu ni kinaendelea.
VibrationTV, burudani masikioni pako.
Na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji popote mlipo duniani. Leo ni moja kati ya siku ambazo ni special. Upande huu hapa nimekuja kumwona bimdada kama mnavyoona kwenye screen yako. Niko naye hapa, nataka nijue nini kinaendelea upande wake na nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mic ikiwa ni GKG Professional August Kusei, nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Dos. Na kama ni the first time hakikisha umesubscribe, like na kucomment ili moja kati ya family members wa VibrationTV. Dada, habari za asubuhi?
Salama.
Umeamkaje?
Ah, mimi niko poa.
Maarufu kwa jina gani labda?
Diana.
Diana. Hivi Diana ni mtu wa namna gani kila itwaye asubuhi?
Diana ni nyota ya asubuhi bana.
Ni nyota ya asubuhi.
Ndio.
Sio bana. Labda ni vitu gani ambavyo unapenda kuvizingatia kila itwaye asubuhi bi dada Diana? Maana umewaka asubuhi asubuhi.
Ah, ni kawaida hii jamani. Mtu mkali kama mimi ni kawaida.
Kawaida.
Yes.
Lakini leo ningetaka mimi tuzungumzie kitu kimoja, maana jana kwenye picha zangu za kijamii, kwenye mtandao wa kijamii namaanisha Facebook, kuna kitu ambacho nilikiona nimeshindwa kuelewa. Ni nini kinaendelea kati yako wewe na Vanny? Labda tungetamani kujua hili kutoka kwako.
Ah, mimi na Rayvanny sisi ni wapenzi.
Wapenzi.
Eh.
Na mnaweza kuwa mlianza lini?
Ah, kama miezi miwili mitatu iliyopita hapo nyuma.
Na ilikuwaje kuwaje yani, maana Vanny na wewe kidogo ni vitu vile ambavyo viko tofauti.
Ah, mbona ni mzuri tu. Mimi nilimpenda, nilitokea kumpenda. Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Vanny? Maana tunatambua lazima kuwa kitu ambacho kilimshawishi mtu hadi awe na mtu.
Cha kwanza ni mcheshi, mkarimu, hana baya.
Labda kwenye mahusiano yenu wewe na Vanny mshafanya kitu gani ambacho labda kinaweza kusababisha ambacho kitaonyesha labda nyinyi ni wapenzi?
Ah, vitu vingi tu ambavyo tumeshafanya.
Kama kipi?
Vingi tu.
Kama kipi?
Sio hadi kuvitaja, ni vingi tu.
Vingi. Labda mnatarajia kufanya kitu gani kwenye mahusiano yenu wewe na Vanny?
Ah, kwa sababu watu waamini kwamba mimi na Rayvanny tunapendana. Ila kwenye sherehe hii ya sikukuu ya wapendanao nitatoka naye.
Tarehe 14.
Ndio.
Utatoka naye. Sasa baada ya kutoka naye nini kitatokea? Maana labda kutakuwa tukio ambalo mtalifanya wewe naye, labda kutakuwa kitu gani kingine ya kigeni ambacho labda hatujakizoea.
Ndio, maana harusi yetu ni tarehe 15 mwezi wa 3.
15 mwezi wa 3.
Ndio.
Sure.
Yes.
Kivipi? Unajua mpaka muda huu hapa nashindwa kuelewa, na maana mpaka na ratiba za harusi unazo.
Ndio, kwa sababu nimempenda kweli.
Umempenda. Labda ni kitu gani ambacho uliona ni special kwa Vanny ambacho labda kwa wanaume wengine huwezi ukakipata?
Ah, jamani, Vanny Boy ananikosha sana. Yaani nimemfurahia sana tu.
Furahia sana. Labda ni surprise gani ambayo labda unaweza ukamsurprise Vanny muda huu? Nadhani kipindi ambacho ataangalia kipindi basi ataona surprise kutoka kwako.
Mtoto.
Mtoto.
Yes.
Mtoto? Kivipi yani?
Sasa kwa nini nikiishi naye ndio sitabeba mimba? Si nitabeba?
Au tayari unayo? Tuelewe tu ni kinaendelea.
Ah, mna bado bana.
Tayari mna date.
Ndio.
Sio bado. Labda Vanny kwa upande wa mahusiano ni mtu ambaye yuko vipi yani?
Ah, I say. Yaani hadi napenda kweli. Maana ni mkarimu, mcheshi, ananikoshaga mie.
Anakukosha.
Ndio.
Labda haya mahusiano yenu mshaweka public au bado ni secret?
Yaani tayari.
Tayari familia zinajua kwamba nyinyi ni wapenzi na mpo kwenye mahusiano tayari mshachumbiana.
Ndio.
Oh. Labda kwenye mahusiano yenu ambayo mpo mpaka muda huo, labda ni kitu gani kingine ambacho labda ulio kukifanya ukiwa kwenye mahusiano mengine tofauti na haya ambacho hutaki kukirudia au makosa ambayo hautaki yajirudie kwenye haya mahusiano mapya?
Ah, mimi naona wanaume wengine ni waongo.
Waongo.
Yes.
Labda tumzungumzie ex wako ambao mlikuwa naye kipindi cha nyuma.
I say Chido. Chido alinitesa sana.
Tesa sana.
Ndio.
Na kitu gani labda ambacho alikuwa anakufanyia kibaya ambacho kilikuwa kinakuumiza sana?
Ah, kuna kitu kibaya ambacho alifanyia kama kutoka na rafiki yangu.
Rafiki yako. Sure.
Yes.
Labda rafiki yako ana kipi kigeni, labda ni mzuri sana ama vipi?
Amna, sio mzuri. Si unajua tamaa za wanaume nazo. Wanaume wana tamaa sana ila sio kwa Vanny Boy. Vanny Boy ni mzuri afu I say ndio vitu vyangu vile.
Nikirudi nyuma, Vanny Boy ana sifa ya kufungwa. Labda unaweza kujua nini kilichomsababisha Vanny Boy akafungwa kipindi kile?
Ah, hapo penyewe siwezi nikajua.
Unaweza ukajua. Lakini skendo ambazo Vanny Boy alifungwa nazo ilikuwa ni skendo chafu, ila sitaki kuzizungumzia, lakini bado nampenda. Hii iko vipi yani?
Ah, jamani mimi nitokea kumpenda, yani sijali madhaifu yake wala nini yake, yani kivyovyote tu mimi nampenda. Yes.
Kifupi. Oh, nadhani mmesikia kinachotoka mdomoni mwa bimdada hapa ambaye yuko kwenye mahusiano na Vanny Boy. Na wanadai kwamba tarehe 15 za mwezi wa tatu itakuwa ni ndoa, lakini mimi sija appreciate hivyo, bwana, niko hapa nikusanye maoni kutoka kwake ili tujue nini kitafuata baada ya ndoa na nini kitafuata baada ya tarehe 14. Basi nitakuwa na maswali kadhaa tu ili tufunge kipindi namna hii hapa. Ya labda ni nani ambaye ameplan ndoa kati yako wewe na Vanny Boy?
Mimi.
Kwa nini wewe?
Ah, mimi nimeamua tu iwe hivyo.
Kivipi yani?
Ndiyo, mimi nataka tuunge ndoa watu wajue mimi na Vanny Boy kwamba tunapendana. Yes.
Labda upande wa Vanny Boy anaishije yani, mazingira yake yako vipi?
Ah, kiukweli Vanny Boy anasikitisha sana kwa sababu nyumba hana, shuka hana, godoro hana, lakini ni kwa sababu tu tumeshapendana na mimi nishampenda, namvumilia.
Kwa mnategemea hivyo vitu labda vitatoka wapi?
Ah, kwa waliotangulia huko ningeomba wamsapoti tu Vanny Boy avipate hivyo vitu ili tukamilishe ndoa.
Yaani mnaomba wawasapoti.
Ndio.
Basi mimi ningekupa nafasi uwaombe basi kwa uchache ili waelewe kama una shida na una hamu sana kuingia kwenye ndoa.
Ah, mi naomba sana kwa waliotangulia huko wengi mabosi zetu waweze kutusapoti, tuweze kupata hiyo hela, tuweze kuunga ndoa. Ndio hivyo, kwao naomba sana waweze kutusaidia.
Maana mmependana sana.
Ndio, yani tunapendana kweli.
Kwa hiyo ina maana baada ya kukamilisha swala zima na wenyewe kuwa wametoa msaada ndio itafanyika taratibu za ndoa.
Ndio.
Lakini tayari ujue umekwisha kutoa tarehe za ndoa. Sasa ikishindikana labda kipindi hichi itakuwaje upande wenu?
Ah, nitaumia sana.
Utaumia sana. Kwa hiyo ndio maana naomba msaada watu wakusaidie.
Ndio, kwa sababu Vanny Boy anadharaulika sana, kwa hiyo mimi ndo yani nimetokea kumuelewa tu, nampenda, nataka tu iwe hivyo.
Sasa ulianzaje kumpenda mtu ambaye hana nyumba, hana pa kulala, hana pa kuishi?
Jamani, mapenzi hayachagui hivyo. Yaani mimi tu nimempenda, yani tu kitu nikampenda tu ghafla.
Tukio kampenda.
Ndio.
Da. Basi mimi nitakuwa sina maswali mengi sana. Imani watazamaji na ndugu zetu ambao mpo mbali, na hisi mmesikia anachokiomba dada, naomba mumsaidie, mumsupport, maana tayari wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi yeye na Vanny Boy na wanahitaji kufunga ndoa. Kwa hiyo kwa yote ambaye ana moyo wa kutoa, toa support, maana tayari wamependana na tusipo support ni kama vile tunawavunja mioyo, tayari ni watu ambao wamekwisha kupendana. Basi ningetamani umalize neno moja kwa wanaokutazama.
Ah, jamani nawapendeni sana. Ah, nawapenda jamani, muweze kunisaidia. Jamani, naomba sana muweze kunisaidia pia. Bye.
Naamini hapa umesikia kitu ambacho kimetoka kwa Bimdada kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Naamini mimi sitakuwa sina mambo mengi sana nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Tos kwenye mic ni G Professional Wagas Kusei. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.